Yes, mtazamaji wa 69 Media, karibu na wakati huu kwa nami Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye inahakikisha na kuletea yale yote ya kimichezo ambao kwa sasa hivi yanaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mengi yanazungumzwa, mengi yanaongelewa kuhusiana na taarifa za michezo, na habari kubwa kwa siku hii ya leo ni baada ya wekundu wa Msimbazi Simba kushinda kule Tunisia na kuvuna alama zote tatu muhimu mbele ya CS Sfaxien. Hatimaye uongozi wa wekundu wa Msimbazi Simba umempongeza kocha wao Fadlu Davids kutokana na kazi nzuri ambayo amekuwa akiifanya, na haya yote yanakuja baada ya ushindi wa siku ya jana, lakini pia kuwa na mwendelezo mzuri wa Ligi Kuu Tanzania Bara na hata katika michezo ile ya kimataifa. Simba imeshinda michezo mitatu na kupoteza mchezo mmoja. Kilichobakia hivi sasa Simba ni kuja kujiandaa na mchezo unaofuata ambapo wataenda kucheza na Bravos ya kule Angola, ambao mchezo huo unatarajiwa kupigwa tarehe 12 ya mwezi huu Januari. Mwenyekiti wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Murtaza Mangungu hana haya ya kuzungumza baada ya ushindi wa siku ya jana. Twende tukamsikilize na kumtazama Murtaza Mangungu namna ambavyo anampa heko kocha wao mkuu Fadlu Davids kwa kazi nzuri ambayo ameifanya.
Kwanza tunamshukuru Mungu kwamba tumemaliza mchezo katika hali ya usalama. Pamoja na mambo mengine, maandalizi yetu yalikuwa yamelenga katika kupata ushindi. Hali ya hewa ni ngumu kwa maana kwamba ni baridi sana. Timu imekuja hapa mapema ili kuweza kupata acclimatization, lakini hata hivyo bado hali haikuwa nzuri sana. Kwa hiyo tunashukuru kwamba benchi la ufundi, kocha wetu Fadlu na wenziwe wametengeneza plani nzuri ambayo ilitupa matokeo ndani ya uwanja. Wachezaji wamejituma kwa kiasi kilichostahili na kuweza kuwadhibiti, kwa sababu wenzetu leo walicheza katika mazingira ya kusema kwamba liwalo na liwe, lakini at least na wao wapate point, watapata matokeo huko baadaye kama wamepita au la, lakini hii ilikuwa ndio mechi yao ili wanasema do or die. Na sisi tukasema kwamba katika hiyo hiyo do or die yao na sisi lazima tupate matokeo ili tuweze kupata nafasi nzuri ya kujiweka katika kuelekea kufanikiwa. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwamba haya yote mawili yameweza kufanikiwa, kwa maana kwamba tumeweza kukabiliana na hali ya hewa, lakini tumeweza kupata ushindi. Tumeshinda katika mazingira mazuri, hatuwezi kulalamikia mambo mengine ambayo yametokea ndani ya uwanja, kwa sababu hayo yanakuwa ni mambo yaliyopita. Lakini aftermath kwamba sisi tumeshinda, tumepata ushindi na tuna pointi 9. Wale ambao wanalia kwamba ndo kwanza wameanza kukusanya pointi, hiyo ni juu yao wao. Na sisi hatuwezi kuangalia mambo yanayowahusu wengine zaidi kuliko ni kuangalia mambo yanayotuhusu. Yanayotuhusu sisi tumeshinda. Tunajipanga kwenda kucheza na Bravos kule kwao tarehe 12. Tunategemea kwamba tutaendelea kupata support kubwa tuliyoipata kutoka kwenye watu wote na taasisi zote, kwa maana kwamba upande wa serikali kama mnavyoona leo hapa tulikuwa na balozi, tulikuwa naye balozi wa Tanzania ambaye anawakilisha hapa Tunis, lakini wamekuja wenzetu wa South Africa. Kuna watu ambao wamesafiri maili nyingi, wametoka Marekani wamekuja, wengine wamesafiri wametoka Uingereza wamekuja. Tunawashukuru na Watanzania wote waliokuwepo nyumbani tunawashukuru, ambao wana Simba na wengine walioiombea dua timu yetu iweze kupata ushindi.
Kama ulivyotoka kumsikiliza Murtaza Mangungu, mwenyekiti kwa upande wa wanachama wa wekundu wa Msimbazi Simba, akizungumza kwa uzuri kabisa namna ambavyo klabu ya Simba inavyorudi kurejea nyumbani na kujiandaa na mchezo ujao dhidi ya Bravos. Kikosi cha Simba kitarudi nyumbani Tanzania na baadaye kujiandaa na kuondoka kuwafuata kule Bravos. Lakini pia kaka yake na tajiri Wa wekundu wa Msimbazi Simba, hapa namzungumzia Kassim Dewji, na yeye aliambatana na kikosi cha Simba na kutoboa siri nzito na kusema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan aliwapigia Simba na kuchagiza ule ushindi kwamba bwana, vijana waendelee kupambana ili mradi kama heshima ya taifa la Tanzania iendelee na Simba warudi na alama tatu muhimu. Twende tukamsikilize Kassim Dewji ambaye aliambatana na kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba. Yeye mwenyewe anasema alitarajia Simba washinde mabao matatu, lakini Mungu amependa wameondoka na alama zote tatu muhimu na bao moja ambao limefungwa na Jean Charles Ahoua. Kwake yeye anaona sio mbaya, pengine wangefunga mabao matatu zingetokea fujo ama lapsha lapsha za hapa na pale zingetokea, lakini kwake yeye anasema amefurahia ushindi wa siku ya jana. Twende tukamsikilize na kumtazama Kassim Dewji ambaye alipokea maagizo kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.
Hali ya hewa Tunisia kwanza unaizungumziaje?
Ni baridi lakini naona joto saa hizi.
Kwa nini?
Kwa furaha.
Kwa furaha uliko nayo?
Ndio.
Nini ambacho kimekufurahisha sana leo?
Unajua, nataka Watanzania waelewe, mimi kwa karibu miaka 30 sijasafiri na timu. Niliombwa na mama, nenda kawasaidia vijana.
Mama yupi sasa? Iweke vizuri watu waelewe.
Mmoja tu Tanzania. Mama wetu mpendwa Rais. Na ombi la kiongozi ni agizo. Kwa hiyo nikaamua kuja. Na nilimwahidi kwamba labda Mungu asitake tu, lakini kwa uchezaji tutamfurahisha na tutarudi na zawadi. Lakini kwa kweli kabisa nilikuwa nategemea tupate goli tatu. Lakini Mungu ana mipango yake. Labda kama tungepata goli tatu ingetokea fujo, labda wachezaji au na sisi wapenzi tungepigwa, lakini kila kitu Mungu ndio anayopanga. Kwa hiyo namshukuru sana mama, na alituletea salamu kwamba tuendelee kupambana. Half time alipiga simu akasema kwamba vijana waendelee kupambana ili tutoke na ushindi. Kwa hiyo salamu zile nilishindwa kufikisha, maanake unajua sisi haturuhusiwi kuingia kwenye chumba cha wageni au kwenye benchi, lakini tuliendelea kumwomba Mungu ili tubakie na alama tatu. Kwa hiyo tumefurahi mno. Kitu kikubwa, nyumbani lazima ushinde. Kama usiposhinda nyumbani utashinda wapi? Lakini ni wanaume tu ambayo wanaingia porini na kwenda kuwinda na kula nyama ya porini, inakuwa na utamu wake zaidi kuliko nyama ya kawaida ya mbuzi au ya kondoo au ya ng'ombe. Kwa hiyo nawapongeza sana wachezaji, nampongeza mwalimu na viongozi ambayo tumefuatana nao kwamba wameweza kurudi nyumbani na kichwa juu.
Umeridhika na umefurahi?
Nimefurahi. Mechi ya leo ilikuwa ni muhimu sana kwa Simba.
Kama ulivyotoka kumsikiliza Kassim Dewji ambaye ametoka kutamba kweli kweli na kusema bwana bao moja kwa wao wamelifurahia, lakini walitarajia wangepata ule ushindi mnono, ushindi wa kishindo. Wekundu hao wa Msimbazi Simba mpaka hivi sasa katika msimamo wa kundi lao A wapo na alama zao 9. Pale juu amesimama CS Constantine ambaye na yeye ana alama 9. Wanatofautiana idadi ile ya mabao ya kufungwa na kushinda, ambapo wameachana si pakubwa sana na Simba. Simba ana kazi nyingine ugenini kuzisaka alama nyingine tatu muhimu. Kama si alama tatu muhimu, basi angalau wapate alama moja kujihakikishia yeye kutinga katika hatua ile ya robo finali. Kwa wekundu wa Msimbazi Simba, kiu yao kubwa ni kuiona Simba inapiga hatua na kufanya vizuri kabisa katika michuano ile ya shirikisho barani Afrika. Lakini pia alipata kusikika tajiri wa wekundu wa Msimbazi Simba Mohamed Dewji Mo ambaye yeye mwenyewe anasema kiu yake kubwa ni kuiona Simba yake inakuwa tishio na inakuwa inaogopwa barani Afrika kwa uwekezaji ambao wanayofanya hivi sasa. Simba wanawekeza katika damu changa, wanawekeza katika wachezaji waliokuwa wazuri. Lakini cha kufurahisha zaidi ni mchezaji wa Simba Jean Charles Ahoua ambaye aliyefunga siku ya jana ameingia katika kikosi bora cha wiki cha Kafu katika michuano hiyo ya klabu bingwa kutokana tu na ubora wake ambao amekuwa akiuonyesha na performance iliyokuwa nzuri na kuisaidia timu yake kuondoka na alama zote tatu muhimu, lakini pia amekuwa na mchango mkubwa katika michuano hii ya Kafu. Jean Charles Ahoua amekuwa ana performance nzuri, amekuwa akiisaidia timu yake katika namna moja ama namna nyingine, kitendo ambacho kinawafanya mashabiki wa Simba kuendelea kumwamini na kuendelea kujivunia kwamba wana wachezaji wazuri, wana wachezaji ambao ni daraja la Simba na wanaamini kwamba mwaka huu ubaya ubwela unaendelea kutamaraki katika kila mchezo, kwa sababu katika kila game ambayo Simba wamekuwa wakicheza wamekuwa wakiondoka na alama zote tatu muhimu. Ligi Kuu Tanzania Bara, Simba amepoteza mchezo mmoja ambao alipoteza kwa bingwa mtetezi wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Hapa nazungumzia mabingwa watetezi Young Africans ambaye aliweza kuondoka na ushindi katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini katika michezo yote Simba alishinda na kutoa sare ya bao 2-2 dhidi ya Coastal Union. Kwa mantiki hiyo, wekundu wa Msimbazi Simba wanaendelea kujipanga huku wakiendelea kutamba na kauli mbiu yao ile ya ubaya ubwela. Hadi kufikia hapo, mimi basi ni kushukuru wewe mtazamaji wa 69 Sports kwa kuendelea kufuatilia, lakini nyuma ya kamera amesimama director makini kweli kweli Sultan Goma, ambaye yeye anasababisha kila kitu kinakwenda poa kweli kweli. Unapata picha hii angavu huku ukiendelea kuserelea taarifa mbalimbali za kimichezo. Mimi ni Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati. Lakini nikuache na hili, Waswahili wanakuambia ukipanda pantosha utavuna pankwisha. Tuliziandaa za kutosha na sasa zimekwisha. Kikubwa zaidi, endelea kusubscribe na kuwa nasi kwa habari kemkem za kimichezo na kiburudani. Halua ya lozi ilimshinda mdokozi.